Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Alobo Vibes TV, mimi wanapenda kuniita Mshambenga 911. Nikiripoti somewhere very amazing sana, tupo leo live kabisa na Fighter Fightere. Long time sana ulikuwa umemisi. Lakini leo nimeona nikuvutie naye mahali hapa ili mambo yaweze kwenda bin sawia. Fighter, mambo vipi?
Shwari kaka mkubwa, inakuwaje?
Safi, mambo yanaenda au tunasukuma kwa nguvu sasa hivi.
Ya, inshallah Mungu anasaidia, niko poa.
Mungu anasaidia au sio?
Ya.
Moja ya kauli yako uliweza kuiaddress kwa wakala wa umbea kwamba mwambie kaka yako anayetongoza mainfluencer wanaofanya challenge. Hii kauli ulikuwa unaipeleka kwa nani?
Nani? Kumpa nani kauli? Kusema hiyo kauli kwenye status yangu au kuambia wewe?
Yes, kwenye sauti, kwenye status yako pale, kumradhi, uliweza kwenda kudai hivyo kwamba nimwambie kaka yetu, sijui ulikuwa unamaanisha kaka yetu nani?
Oh, achana na mambo bro.
Tunaachanaje naye mzee, tunayaachaje?
Achana nayo tu, hayana maana. Mambo kama hayo. So, unajua mimi napendaga kitu ambacho kitakupa wewe funzo. Kwa usinipane mimi kichwani kwa sababu ya kitu na wakati unajua kwamba na uwezo wa kukushona mdomo kwa muda mfupi sana. So sipendagi dharau, that's why niandikaga vile kwa sababu nilikuwa na proof fulani ambayo ningeonyesha watu.
Okay.
Lakini niliona havina maana.
Alright. Fighter ana ubora kivile, ilisikika sauti ya Nyago ikidai hivyo kwamba haukukuwa na ubora sana kwenye EP. Na ikadaiwa kwamba umesafiria nyota ya Dogo Zuu. Hii ikoje kaka?
No bro, unajua ndio maana siku zote nawaambiaga hao wasanii wetu hao wanafanyaga wakishiba ugali ndio wanaenda kufanya interview. So usifanye interview ushashiba zako. Aliponaga kwenye media asema sijui Fighter hakuwa na mchango kwenye sanaa yetu, sijui nini sijui nini. Hivi tukija tukiangalia EP yake na ya kwangu, nyimbo za nani ambazo zilifanywa challenge nyingi, nyimbo ambazo zilienda sana, nyimbo bora zilikuwa ni za nani? Utakuja kukuta majibu ni nyimbo zangu. Sawa. Kwa hiyo mimi kusema kwamba kujibizana na ule bro, mimi najua kidogo akili zake sionagi kama atuliagi, so siwezi kujibizana naye kuhusiana na kauli lake. Hivyo tu yani.
Ukimya mwingi sana lakini umerudi sasa hivi na kiangara. Labda changamoto zilikuwa ni nini kuandaa track hiyo?
Unajua kila kitu hapa ni Marekani bro. Hapa tupo Marekani na sio kwetu. Kule nyumbani tulikuwa na uzoefu sana wa kufanya kazi back to back kwa sababu utakuta hauna issue. Yaani chochote ambacho utajisikia kufanya kwa muda wako unakifanya, lakini hapa tupo Marekani kuna mikakati ambayo unatakiwa kwanza uifuate wewe binafsi na mikakati ya yaani ni lazima kwa kuna vitu ambavyo vinatakiwa sisi tuvifanye na vinatakiwa nani wenyewe watuongoze. Kwa hiyo kutoa ile track hapa ilikuwa ni kidogo niomba kujipanga kwa sababu nilijiandaa kidogo na jamaa na mwenyewe akajiandaa, tukaona tutengeneze kitu kama kile, na inshallah Mungu amesaidia, kitu kimepokelewa vizuri tena vizuri sana. Kwa wao ambao wanasema kwamba sikuwa na msaada kwenye sanaa yao, ndo sanaa tumehamisha huku sasa, wabaki kule na festival zao. Sawa? Yeah.
Alright, kauli nzuri sana ya festival. We swala la festival umelipokeaje?
Mimi nawaambiaga hivi, njaa ni mbaya sana. Njaa ni mbaya. Festival ni nzuri kwa sababu ni mojawapo inaweza ikaacha sanaa nyumbani sehemu, lakini ni njaa pia.
Njaa kivipi?
Ni njaa bro.
Kivipi?
Hivi unaona pale, kwa hiyo unaelewa, unajua maana ya festival mpaka wasanii watengeneze kitu festival. Kwanza kinatengenezwa kitu ambacho kitaenda zaidi. Mimi naona pale ni utani tu, alafu ni usenge. Kwanza baada ya festival washaanza kutukanana, festival yenyewe itafanyika.
Lakini inasema
Itafanyika haina kitu. Yaani wanatengeneza hiyo festival ni ya kubrand wasanii, sio ya kuburudisha na biashara.
Okay.
Kuna mtu, kila mmoja anaenda kutafuta jina kupitia mwenzake kwenye hiyo festival yao. Kwa mimi naona kama hapo wanaenda kubrandiana wao, kila mtu apate jina kupitia mwenzake. Yaani sio biashara wala sio burudani.
Okay. Lakini inadaiwa kwamba ni madai kwamba tunataka mziki wa nyumbani uweze kurudi kwenye ule uzito ambao tulikuwa tunautarajia wote.
Hapo mziki utarudi, lakini hakuna mziki utakaorudi kama ambao ulifanyika mwaka jana. Hakuna. Mimi nakataa hicho kitu.
Alright.
Yeah.
Mapokezi yamekuwa ni makubwa sana ya Kiangara na challenge zilikuwa ni nyingi sana. Wewe unahisi ni kwa nini Kiangara imepokelewa kwa ukubwa mkubwa zaidi sana?
Mimi nawaambiaga watu siku zote, msanii ambaye anajua kuimba, hata uimbe nyimbo gani watu wanaelewa, kwa sababu washaelewa maandishi yako, wanajua kwamba Fighter akiimba ataimba vizuri. Washaelewa una melody kali, washaelewa idea zako ni kali, ukifanya kitu chake lazima kipokelewe. Kwanza mimi ukiangalia watu ambao wanapiga ngoma zangu sana ni wanawake. Na sasa hivi nani sanaa ya nyumbani au sanaa yote ile inapelekwa sana na challenge za wanawake. Upige challenge na mwanamke mkali bro, alafu aposti nyimbo yako inakuwa inaenda.
Okay.
So angalia mimi wamepiga wanawake nani karibuni hata 200 wako na challenge kule TikTok. Ngoma ishaenda na bado zinaendelea kutoka moja baada ya nyingine. Kwa mapokezi ni mazuri na nazidi kupenda na nazidi kufurahi na nitazidi kufanya zaidi ya hapo.
Na ndio maana ukatupa ile kauli kwamba tumshauri kaka yetu anayetongoza wale wanaofanya challenge, au sio?
Aha. Hapo ndo nitoage hiyo kauli. Unajua kuna wasanii ambao bro wanakuwa na tabia moja mbaya. Mwanamke anapojitolea kufanyia challenge sio kwamba anakupenda bro, tusidanganyane. Mwanamke anaweza akafanya challenge kwa sababu amependa wimbo wako au ni mmoja wapo anataka kusupport. Lakini unakuta nani msanii unafanywa challenge na mwanamke anakutumia inbox yako ya WhatsApp, baadaye unamtongoza bro. Huo ni ujinga, kwa sababu unajishushia kwanza mwenyewe mashabiki, unapunguza mmoja mmoja, alafu tena unazidi kujishusha brand. Mimi nafanywaga challenge karibuni hata na wanawake na 300 wanafikaga, lakini utusikiaga siku moja mimi natongoza miongoni mwa wale wanawake wanapofanya challenge.
Okay.
Naweza nikatongoza, lakini asikui mwanamke mwenye alikuwa shanizoea sana hapana. Kwa sababu mimi wengi ambao wanafanyaga challenge zangu unakuta wanaleta tunakuwa ma friend hivyo. So yani mazoea ndo uyaache vile vile, kwa sababu atazidi kuongezea vitu, atakushauri vitu, lakini unapofanya naye mazoea moja mbili ya mara tatu unamtongoza, so bro, so poa. Na hiyo hapo inawafelisha wamoja. Niwaambia kazi zenu waache hiyo hali. Mimi hizo ripoti nishazipata sana, kwa sababu kuna mashabiki zangu ambao wanaweza akafanyia msanii mwingine challenge, lakini akija kuniambia eti Ashaga wewe unitongoza, mimi nasema wewe akili zako. Unakuta hata wanawake wanne wanakuambia hivi, tuseme msanii ana akili kweli.
Labda mmoja unaweza kumtaja kwamba aliweza kufanya hivyo alikuwa ni nani?
Mimi siwezi kuwataja, lakini unapoongea kitu ukisema na ukianza kufanya vitu na proof, unaweza kuwaaminisha watu kwamba hapa ni hivi na hivi, watu watakuelewa, lakini wanajijua wenyewe ambao hawana na hizo hali
Okay.
ya wanajijua. So hiyo hali sio nzuri, na ilikuwa ni ushauri tu kwa wasanii wenzangu, na najua siku ile walipokea huo ushauri wangu, baadhi ya wasanii waliuelewa, na ambao hawakuelewa basi ndio ambao wanaendelea kufanya huo mchakato.
Okay. Hivi Fighter kwa sasa hivi msanii gani yupo anawasiliana naye sana kuliko wasanii wengine wote hapa nyumbani?
Kwa wasanii ambao wanawasiliana nao wa nyumbani, unajua mimi kujuliana hali waga so kitu kigumu sana kwangu. Najua waga najuliana hali sana wasanii wa hapo nyumbani wengi sana. Waga najuliana hali hata na kina Follow, akina Dalton, akina Zoo, hata mwenyewe Nyago waga sometimes tuna chat like so vile sana. Waga na chat na wasanii wengi, so kwamba kuchat na mtu waga sio ngumu sana kwangu na.
Alright. Fighter kwa sasa yupo single.
Mimi
Fighter yupo single sasa hivi.
mimi kwa single inawezekana.
Tunataka moja tu. Fighter yupo single au hayupo single?
Mimi niseme niko nusu single, niko nusu kwenye mahusiano. Sema ni, yani it's like sielewi. Mimi sielewi.
Fighter ni mtu ambaye anatuibia nyimbo nyingi sana za mapenzi, ikiwemo track kubwa sana ambazo ameshawahi kuzifanya za mapenzi, Niko Single, lakini pia track nyingine nyingi tu ambazo ziliwahi kuhiti sana na bado mpaka sasa zinafanya vizuri kwa muda wote. Labda kwa sasa hivi status ya mahusiano ya Fighter, yupo single au hayupo single? Hatutaki kusikia jibu la sielewi elewi, niko nusu ama niko vipi, maana tunaelewa shemeji yetu ya jambo.
Mimi bro, siwezi kusanua kitu kimoja sawa. Mimi nilikuwepo kwenye mahusiano sawa.
Lakini si unajua kuna zile purukushano za mahusiano hivi na hivi na hivi na hivi, lakini unashindwa kuelewana kauli nini ya.
Alright.
Kila mtu anajisanua mzake, yani hamtaambiana kwamba tuachane wala nini. Yani kila mtu anajikataa, so unashindwa kuelewa kama hapa niko single, nipo kwenye mahusiano. So yani unakuwa unaishi. That's why siwezi kusema kwamba mimi nipo kwenye mahusiano au nipo single. Nikisema hivyo kumbe labda mwenzangu bado ananipenda zangu, kuna akupo na finish kila kitu. Lakini mimi kwa muonekano wangu mimi niko single bro. Kwa muonekano wangu mimi niko single kabisa, niko single, ila sitaki kusema tu hayo mambo kwa sababu sitaki kuyaweka tu vizuri vizuri eti kwamba niko hivi niko hivi, lakini mimi kwa muonekano wangu mimi binafsi mimi niko single.
Okay.
Ila naishi kwa kutokujiamini. Niko single nisichojiamini. Naishi kama nipo kwenye mahusiano kwa mbali, lakini niko single bro. Yeah.
DM yako ya WhatsApp sasa hivi message ngapi za I love you zinatua?
Kwenye DM wangu wa WhatsApp. I love you gani? I love you ya mashabiki au I love you ya?
Nakupenda Fighter, moja kati ya mademu aliandika hiyo, nakupenda sana wewe, nilikuwa nakusubiri ufike Marekani.
Hoja mimi nasemaga hizo ni jaribu. Kwa sababu hiyo kitu haiwezi kukosa kweli kwenye WhatsApp yangu. Message kama hizo zipo.
Ndio.
Sio uongo, zipo ya.
Na unazikimbilia kuzifungua.
Mimi ambapo bro, wanapotongoza wasanii wafupi ambao hawana masura mazuri, picha mimi handsome boy, kwanza mimi ni mzuri, niko nini, niko najua, ndo nashindwa kutongoza bro. Wapo tena zipo na zinaishi ko, lakini sinaga tu hayo mambo ya kuchekecha chekecha wanawake hapa.
Alright. Hivi toka umefika huko umeshajifunza kitu gani kwa wasanii wa huko? Like, niseme kwamba kipi kinawapoza sana wasanii wa huko ukilinganisha na ulivyokuwa huko, lakini umefika huko umejionea mwenyewe, kipi kinachowapoza? Na maanisha yani kuwaweka chini sana wasanii wa huko, yani kuwaonekana kama vile wanafanya music lakini haiendi viral. Kipi wewe umeshajifunza kwamba kinasababisha wasanii wao wanaonekana wako chini mpaka waje kufanya track na watu wa huku pia, lakini pia na kufanya yani tuseme ya kufanya track nyingi sana na watu wa huku? Hii ni inatokana na nini?
Kwanza wasanii wa huku bro wanazingatia sana TV.
Alright.
Wanafikiri labda TV ndo inaweza kapeleka msanii sana. Hapana, mimi sikuwagi naamini hicho kitu eti kwamba ukifanya interview, ukifanya kitu fulani TV kuhoji hoji nini eti unaenda sana. Hapana, mtu kwa kutoka anatokaga na muziki wa kuonekana unaonekanaga tu. Mimi nawaambiaga kila siku msanii ni matukio. Chapa tukio, hizo media zenye unaenda unatafuta zitakufuata zenyewe. Tena utazikataa zingine. Kwa wasanii hapa wana hali sana ya kutafuta media. Tutafute media, tufanye interview, tutengeneze kitu fulani. Alafu vitu vyao wanavyotengenezaga vinakuwa, unakuta msanii anatengeneza kiki na mwanamke. Mwanamke mwenyewe ni malaya. Sio hata tuseme sio hata ni kanamke kama malaya. Unakuta kiki yao wanatengeneza watu wawili, lakini kesho demo mnasikia demo kaolewa na mtu wa ajabu.
Alright.
Sasa mtu mwenyewe sio tena msanii, unasikia? Kwanza na wewe na msanii na wewe demo wenu wote, kiki haieleweki, hamjui mlifanya nini, mmebaki nje hapana. Msanii unaonekana kama tena umeshuka brand. Mimi ndo maana nawaambiaga msanii ni matukio wale makubwa makubwa. Mimi napigaga matukio, sio eti kwamba mpaka tu nipande kwenye media nini nini. Mimi na watu wengi wananitazama TikTok, Facebook, Instagram, WhatsApp, wote wapo. Mimi ninafanyaga vituko hata na kushindwa kuelewa, hey, Fighter kafanya nini? Kafanya nini? Kafanya mpaka wanakuta sometimes kuna watu ambao hata hawezi akalala bila kuona Fighter kapost nini status.
Okay.
Kuna watu ambao hawezi akapenda kuona mimi siku nzima sijapost. Kwa hiyo mimi matukio yangu waga sio yale ya mpaka nipande na matukio ya mademu wala ya nini, ya kwangu binafsi ambayo nayachapaga na bado wanazidi kunifuatilia. Lakini sanaa ya hapa mara nyingi sana mimi naona inayumba kwa sababu ya kiki zao za kisenge na wanategemea sana media. Basi hivyo tu.
Okay. Nafikiri kwa sasa hivi ni muda mrefu sana na kwa sasa ni usiku ambao ni mkubwa sana. Lakini wacha tukuachie time upumzike, alafu tutakutanana kwa mara nyingine. Neno moja kwa mashabiki zako, lakini pia na mashabiki wa Alobo Vibe TV.
Okay, mashabiki zangu ni kwamba Fighter bado yupo, mimi bado nipo na bado naishi. Tutachapa kazi kwa pamoja na mzidi kunifuatilia. Account yangu bado ni ile ile, sijachange kitu chochote.
WhatsApp namba yangu ni ile ile. Mzidi kufuatiliana tu kwa sababu mambo ni mengi sana. Najua mwezi huu tunaenjoy kwanza na Kiangara, tunakuja mwezi wa 12 tunafunga nini? Tunafunga huu mwaka huu afu tunatupa na dunia mwaka huu hapo hapo Margaras. Kwa tuko pamoja. Tuko pamoja, ndo hivyo. Na mashabiki wa Alobo Vibe wazidi kufuatilia interview na vipindi hivyo, vipindi vya interview na habari mbalimbali hapo kambini na huku pia. Lakini na nyinyi acheni usenge, mwe mnatusupport. So mnaanza tena kutulaumu mwezi mziki wa Marekani unaimba na nini, acheni ujinga. Sawa.
Asante sana kwa time yako.
Okay, asante.
Much love kwa ambao alikuwa pamoja nasi mwanzo mwenga, ni Mshambenga 911, lakini pia nimesimama kama jemedari, kama kamanda, lakini pia salamu zito kwa mwanamboka _255, kwa wana Alobo Vibe wote, lakini pia big up sana kwa Fighter kwa kutupa muda wa kukaa naye kwa dakika hizi kadhaa, maana saa hizi kule ni usiku mnene sana. Asante sana kwa ambao mlikuwa pamoja nasi, asante pia kwa wote ambao mlikuwa pamoja nasi.